Katika mahusiano yangu nilikuwa na mwanamke ambaye nilimpenda sana. Nilimpenda ni kiasi kwamba mpaka niliumia, yani mpaka nikasielewi sijui nifanye nini kwa sababu nilimpenda sana. Lakini pia nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilikuwa namkubali sana, lakini mwisho wa siku, daktari, inauma.
Sana, I know, Sana.
Inauma sana.
I know.
Okay, lakini najikaza lakini.
Niambie, no, sije ukalia please, eh?
Yeah.
Jamani.
I'm a man.
I know.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku huyo rafiki yangu ambaye nilikuwa namkubali sana alikuwa ana gari. Kwa hiyo mwanamke ambaye nampenda alikuwa ni mtu fulani ambaye anapenda mambo, yani unajua bata nini.
Yeah, I know.
Kwa hiyo mwisho wa siku mshikaji ambaye nilikuwa naye nikashangaa ghafla tu anajipunguza. Unajua kuna ile mtu kama wewe unatoka, yani mtu mimi na rafiki yangu alafu ana mpenzi wake. Kwa hiyo hutaki kuonyesha kwamba una ukaribu naye sana. Lazima ujifanye huko mbali naye kwamba sio rafiki yangu ili upate nafasi ya kumchukua huyo mwanamke. Kwa hiyo ndo kitu alichofanya, nikashangaa anampigia mchizi, utasikia oh, mimi niko nimesafiri nimeenda mkoa. Sasa ukimuuliza kwani vipi, mbona hatuambizani? Afa haikuwa kawaida. Sasa unajiuliza huyu ambaye kila sehemu hapa hapa alikuwa anaaga, lakini sasa hivi unaona yuko mbali. Sasa nikajiuliza kama amefikia hatua hii. Baadaye nimekaa, baada ya muda naona mwanamke kachange. Bwana, bwana, mimi naona wewe una mambo mengi sijui nini. Sasa nikamuuliza vipi, mimi na mambo mengi vipi? Unataka nifanyaje? Wewe una mambo mengi bwana. Mwisho wa siku akatoka na mshikaji. Baadaye amekuja nakuta message ya mshikaji. Uko wapi bwana? Mimi nakusubiri muda wote, unakusubiri wewe unanizingua. Nilivyoona nikasema okay, hichi ndio kitu ambacho kilikuwa anafanya rafiki yangu akae mbali na mimi.
Maskini.
Nikasema okay, sio swala, ngoja nikae nione. Kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kubadilika, anazidi kubadilika. Nikaona okay, sawa, sio kitu. Baadaye nimekaa baada kama ya siku 4, akawa ananiambia baby, nashangaa wewe sasa hivi umebadilika. Ananiambia mimi tena nimebadilika. Nikamuuliza nimebadilika nini? Ananiambia mimi siwezi kuwa na wewe. Ananipigia afu baadaye anakuja anatuma message, bwana mimi sikiza, mimi siwezi kuwa na wewe, naomba tuachane. Nikasema okay, kwa sababu siku zote hamna kitu kibaya kama ukampenda mtu afu then yeye akasema no. Mwanamke akisema no no. Kwa hiyo ukiforce nadhani
Unakuja kujiumiza.
Na
utateseka. Nikasema okay, kwa sababu mimi sitaki kuteseka, haina haja ya mimi kung'ang'aniza mahusiano ambayo naona sio sahihi kwangu, kwa sababu mpaka mtu amekwambia kwamba bwana tuachane, lazima kuna kitu kaona.
Ndio.
Nikasema okay, poa. Kuna siku naenda beach, niko na washikaji zangu, nashangaa namuona rafiki yangu yuko na huyo mwanamke.
hai.
Na wewe una taarifa yoyote?
Sina taarifa yoyote kwa sababu hapo sashanitumia message. Sasa unajua huwezi ukamfuata useme hey. Nikasema okay, nimekuja beach kupunga upepo, lakini naona kama beach hainifai tena.
Pepo.
Ukaondoka.
Nikatoka hapo nikarudi home. Nikaeleza washikaji wa karibu, wakaniambia mwanangu da. Nikasema okay sawa, sio swala. Naamini mimi ni mwanaume afu nitapata mwanamke ambaye atanipenda na mimi nitampenda, kwa sababu hamna kitu kibaya kama kumpenda mwanamke ambaye hakupendi au kumpenda mtu ambaye hakupendi.
Yeah.
Nikasema okay, sio mbaya, naamini Mr. Right atanipatia mwanamke leo hii. Na ndio maana niko hapa, naamini
Ilikuwa muda gani? Ilikuwa muda gani tangia mmeachana au ili swala limetokea?
mpaka sasa hivi. Ndio maana nakwambia kidonda bado kibichi, yani kibichi. Ni kama miezi miwili mitatu hivi.
Very recent. Da.
Kwa hiyo ndio maana yani nimefika hapa, unajua inauma.
Sana.
Inauma.
Kwa baada ya hapo lakini hujawa na mtu mwingine.
Naamini inauma. Baada ya hapo no, miezi miwili sidhani kama mtu utakuwa sawa. Yaani mpaka sasa hivi niko sawa, lakini sasa hivi ndio maana nikasema okay, nadhani sasa hivi na uwezo wa kuja kumfuata mwanamke ambaye namtaka na naamini nitampenda na hatojutia kwamba nampenda.
Situation aliyoipitia Bwana Pasco, it's so touching, inauma kweli kweli. Wanawake sisi ni watu wazuri, lakini tukigeuka ni watu wabaya sana. Ha! Mtoto wa kike kabisa kamfanyia hivyo, alafu kwa rafiki wa karibu, yani unajua na
Na mpaka sasa hivi mshikaji hatuongei naye kwa sababu ameona, ameshajua kwamba mimi nimejua, na washikaji walimwambia kwamba nimejua. Kwa akasema Baadaye nasikia washikaji wanasema bwana, imeshatokea, sasa tutafanyaje?
Hem, tumsikilize daktari kwanza. Pole sana Bwana Pasco.
Asante, asante.
Yaani sijai hapa Mr. Right sijai kutoaga machozi.
Kabisa.
Sijai kutoa machozi yangu kwa mtu yoyote kwenye any story. Kiukweli niwaambie tu ukweli, mapenzi yanauma.
Sana, yani sio kidogo.
Mapenzi yanauma kinoma. Afu mpate mtu ambaye unampa moyo wako, yeye anaudunda dunda kama kitenesi. Inaumiza.
Na kiufupi.
Inauma.